Leo tumekutana kwa ajili ya kupeana taarifa ya utendaji kazi wa ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Geita kwa kipindi cha Julai 2024 hadi mwezi Septemba 2024. Udhibiti wa vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na madiwani, wabunge na rais. TAKUKURU mkoa wa Geita itaendelea kuwashirikisha wadau wote kudhibiti rushwa kuanzia kipindi cha michakato ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutashirikiana na viongozi wa dini zote, vyama vyote vya siasa, makundi ya vijana na wazee, waandishi wa habari na taasisi zisizo za kiserikali kuweka mikakati ya pamoja katika kuzuia vitendo vya rushwa ili kuwa na uchaguzi huru na wa haki usio na vitendo vya rushwa. Wadau hao tutawafikia kupitia mikutano, semina, vipindi vya redio, washa, mabango, vipeperushi pamoja na kuwafikia wananchi kwenye vijiwe vyao vya starehe na biashara. Mkakati wa TAKUKURU mkoa wa Geita kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba 2024. TAKUKURU mkoa wa Geita tumejipanga kudhibiti rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, kuwafikia wadau kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki ili kuibua kero ambazo zisiposhughulikiwa kwa muda mrefu zitapelekea kuwepo vitendo vya rushwa, pamoja na kutoa mrejesho kwa wadau kuhusu kero ambazo zimepatiwa ufumbuzi. Kipindi hicho pia tutaendelea kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kutoa elimu kwa umma, kufanya uchambuzi wa mifumo, kutoa huduma za kisheria na kupokea malalamiko ya rushwa pamoja na kuyafanyia kazi. Ni habari ya wagombea kulalamika kukatwa katika kinyang'anyiro hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Nipende tu kusema kwamba watu tusikwepe wajibu. Tusikwepe wajibu, na sisi waandishi wa habari pia tuwaelimishe viongozi wa vyama vya siasa, kila mmoja kufanya wajibu wake. Anayekuambia kwamba ameleta malalamiko TAKUKURU alete uthibitisho kwamba nimepeleka malalamiko TAKUKURU sijapata nini msaada. Kwa lugha nyingine, wenyewe waandishi wa habari na nyinyi ni wakazi wa Geita, si ndio? Tulikuwa na kura za maoni kwa vyama vya siasa. Chama ambacho kilionyesha maandalizi mazuri, nafikiri mna majibu kwa ajili ya kuwapata wagombea kwa ajili ya kupata wagombea kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Vyama vingi ambavyo tunaviita vyama vya upinzani, si ndio? Vyama hivyo vya upinzani hivyo, mimi siiti ni vya upinzani, ni vyama nini? Sijui tutumie lugha gani, lakini tukitumia upinzani nafikiri haisaundi vizuri. Ni vyama vilivyoko katika kinyang'anyiro cha madaraka. Na kama tu wote ni mashahidi wa Geita, siku ambayo vyama hivi vilikuwa vinateua wagombea wao, hata katika ofisi zao hapakuwa na watu. Sasa kama wenyewe hawakuwa na nini, kwa sababu TAKUKURU tulizunguka katika kuhakikisha kwamba tunafuatilia pia swala zima la kura za maoni. Chama ambacho kilionyesha uhai ni chama tawala. Mimi sisemei chama tawala, lakini nazungumzia tulichokibaini. Vyama vya upinzani havikuwa na maandalizi ya nini, lakini pamoja na kwamba wamesimamisha wagombea kwa kusuasua, lakini taratibu zipo, na kwa sababu tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria, kwa misingi ya sheria na utawala bora, kuna sehemu za kupeleka kwa ajili ya rufaa, si ndio? Na sheria ya uchaguzi imeelekeza sehemu za rufaa sio TAKUKURU, kuna msimamizi wa nini wa uchaguzi. Sasa kama hawajaridhika, haki yao ya kikatiba ni kukata rufaa. Lakini nitoe rai, kwa sababu tunaijenga Tanzania. Tunaijenga Tanzania. Mojawapo ya mambo yanayolalamikiwa sasa hivi kwamba huenda ikatokea baadhi ya wagombea kushawishiwa kujitoa katika kinyang'anyiro cha nini cha uchaguzi. Niombe tu kwamba kwa sababu tunaijenga Tanzania, vyama vya upinzani, hii ni ofisi, hivi vyama ambavyo vya ushindani Tusivite vya upinzani, vyama vya ushindani. Ofisi iko wazi na iko wazi kushirikiana na vyama hivi. Kama wana jambo walete TAKUKURU. Lakini hakuna kiongozi wa chama chochote cha siasa ambaye amewahi kuleta malalamiko rasmi TAKUKURU. Ni mwananchi mmoja tena jana alinipigia, sio kiongozi wa chama, mwananchi. Alikutana na hizo figisu figisu za kukatwa majina huko, nikamwelekeza utaratibu na aliridhika. Lakini nikamwambia anayetakiwa kupeleka malalamiko hayo ni kiongozi wako wa chama, kwa sababu yeye alikutana na kikwazo kwenye ngazi ya kata. Nikamwambia hao ni wawakilishi wa msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya mji, na yeye pia tulimpa ufafanuzi. Kwa hiyo tusaidiane katika kufikisha elimu hii, watu wajue ni mahali gani pa kutafuta haki zao. Kwa mambo haya ya mapingamizi ya uchaguzi, yupo ambaye anahusika, na kama hujaridhika na majibu unayopewa na msimamizi wa uchaguzi, ipo kamati ya rufaa. Wafuate nini? Taratibu. Na nieleze tu, kamati ile ya rufaa zinaundwa na katibu tawala, ambapo anakuwa na makatibu tawala wa wilaya, kwa maana DAS, anakuwa na kamati yake, yeye akiwa ndiye mwenyekiti. Sasa wapeleke malalamiko huko badala ya kuishia kufanya nini? Kulalamika. Lakini waanzie kwanza kwa msimamizi wa uchaguzi, wakiona hawajaridhika wapeleke rufaa zao kwenye nini? Kamati ya rufaa. Kwa hiyo ninatoa hili ili tusaidie kuelimisha pia vyama hivi vya upinzani vijue utaratibu, na tunasisitiza ufuataji wa nini? Wa utaratibu.
Karibu Aaron Harris Secondary School yenye usajili namba S2389 inayopatikana Pugu Kichangani. Tunatangaza nafasi za Form 1 2025. Tuna huduma za boarding kwa watoto wote, boys pamoja na girls. Usalama wa kutosha upo kwa ajili ya mwanao. Tutamjenga vyema kitaaluma mwanao katika nyanja zote. Tuna walimu waliobobea na wenye viwango vya hali ya juu katika ufundishaji.
Na malengo yetu kama shule siku zote ni kupata daraja la kwanza, daraja la pili. Hayo ndio malengo yetu, kwamba tuwe tunapata daraja la kwanza na la pili pekee yetu kwa wanafunzi wote ambao wanajiunga na shule yetu.
Kwa elimu bora ya mwanao, mlete Aaron Harris Secondary School.
Aaron Harris Secondary School imebarikiwa kuwa na walimu weledi, walimu ambao wana taaluma yao katika ufundishaji.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao, mlete leo Aaron Harris Secondary School.